Hapana, siwezi. Nataka kwenda kulala kwa sasa, sawa? Na pia namuonea huruma sana Esme. Unajua alivaa viatu virefu jana na hisi atakuwa amechoka kweli kweli yani. Ngoko zitakuwa zinamuuma. Yuko wapi kwani? Esme! Ah. Esme wangu. Mpenzi habibti. Mama mtu. Amekuwa hayo. Ba.
Nimefika Aga.
Oh.
Nilikuwa nabadilisha nguo, samahani kwa kuchelewa.
Eh?
Unahitaji kitu?
Na. Hebu mwangalie kwanza, sura yake kama kiazi. Nataka kuuliza swali muhimu sana, nisikilizeni. Ina maana huu mwaka 2024 uwe hivi? Ah, ulipendeza sana Esme. Sasa hivi umekuja na miguu michafu? Yaani amekuwa kama samaki aliyekufa. Hivi ujione ulivyobadilika? Yaani sijui umekuwaje? Toka hapa. Hebu nenda kaniandalie kahawa. Nenda haraka.
Sawa Aga.
Sijui umekuwaje, umekuwa kama mzoga. Toka. Eh? Mwangalia anapotembea watu, unamuona yule?
Ndio kwanza saa 6 usiku.
Yule mzima kweli? Haona vidonda.
Sijui lini hadithi itafika mwisho.
Hivi amesemaje? Mbona sijamsikia?
Si ulisema tunaenda kulala wewe? Wewe mwenyewe ulisema Esme kachoka.
Wewe ndio sababu nimekosa usingizi. Hebu mwangalia alivyo. Unajua amenikosa sana, sio siri yani. Ona namna alivyokuja hapa kama zombi. Ah, ila sawa. Yaani sijaona mtu ambaye anaweza kuniletea shida leo, shabash. Nitaendelea kukaa hapa hadi asubuhi. Uhu.
Ne.
Siwezi kulala na yule sokwe. Siwezi. Wewe unasukuma matoshi.
Ah.
Acha mimi niendelee kufurahia maisha hapa. We kuweza? Au, kijana.
Naam.
Wewe ni Thailand?
Ndio.
Oh. Oh. Nahitaji kuzijua hizo habari ambazo unataka kunipatia.
Nilikuwa nataka kumpatia binti yako taarifa nzuri, ila naona umekuja wewe mwenyewe. Sawa, subiri nikuonyeshe basi.
Oh.
Uko tayari kwa surprise lakini? Angalia hapa uone basi.
Mtume Muhammad. Feri. Oh. Kichogo. Wewe mke wangu bwana. Eh? Au naona umejifunza namna ya kuongea, si ndio eh? Usina wasiwasi sababu sina ratiba ya kumpiga mtu leo, lakini nitaendelea kuongea. Acha niongee sasa.
Ongea.
Ah, sawa, kuna shida, subiri niongee. Wale mabinti zako hawajawahi kukupenda hata watoto wako mwenyewe, lakini hawakupendi yani. Halafu unasema mimi mkali? Wow. Kama kweli wangekuwa wanakupenda sana wewe wasingeondoka hapa nyumbani wakakuacha peke yako kama yatima. Kwani wewe ni mama bora? Nakuuliza, unatakiwa kuwa mwanamke ili uwe mama bana. Sasa wewe ni mwanamke kweli wewe? Nakuuliza hivi kwanza wewe unajiangalia kwenye kioo, umepewa uso hujapewa sura. Unahisi umeshaanza kuwa mtoto wa mjini. Kwa kuwa umekuja Istanbul basi hapa umeanza kuwa kama makeup huko usoni, unajiona habari ya mjini.
Kaa kimya Kazim, huo ni udhalilishaji.
Nani kamdhalilisha mwenzake sasa hatoshi? Makosa ni ya kwake. Na wenye makosa kwenye hili ni watoto wake pia. Hatoshi. Hivi kuna kitu gani ambacho mimi mtu mzima sijawahi kuwapatia humu ndani nauliza? Kuna muda naona bora ningenunua ng'ombe, ningeifuga, ingenipatia nyama, ningeweza kuuza maziwa kidogo na vinyama nyama kwenye mabucha ya kwale vijibweni. Faida kuishi na binadamu sioni kama nyinyi bwana. Na bado hana maana yote, hana faida yote huyu, hana lolote kwanza kwenye maisha yangu naona.
Inatosha!
Hamna kitu humu ndani, nimekaa na mtu kama sanamu tu limekufa kufa hapa. Naona mtu anajifungua suna kwa sababu hadi leo hii bado sijaelewa umuhimu wake kwenye maisha yangu naona.
Toka!
Mtoke nenda wapi?
Hebu nenda nje. Mwanaume gani wewe una staha ya maneno? Hebu toka!
Ah.
Maneno gani ya kumwambia mke wako?
Imewagusa.
Mama wa watoto wako hivi wewe una akili kweli wewe mwanaume?
Mnakuwa sana watu humu ndani bwana.
Atuchi.
Esme.
Atuchi.
Esme, Esme.
Hebu sikiliza Atushi.
Unajua hatujapata muda wa kuongea kama watu wazima. Sijui nianzie wapi, sijui. Hivi hili swala la Suna kwako nalichukuliaje kwani? Isije ikawa na ukaribu na yule dereva, maana kuna muda sielewi kabisa, unajua.
Hivi wewe akili yako iko sawa kweli?
Oh.
Maana naona umeanza kuongea ujinga. Yule kijana ni dereva wa mkwe wetu wa zamani Ferit. Sasa kwa akili tu ya kawaida unahisi atapata wapi nguvu ya kuwa na Suna kwenye mahusiano?
Oh, ni kweli.
Kwenye akili zao waliwaza kwenda kuwaokoa wakina Seiran. Sasa shida hapo iko wapi?
Oh.
Kwani yule Ferit kashafanya hivyo mara ngapi?
Mara nyingi.
Sasa unahisi kuna kitu gani kipi hapo?
Ni kweli kabisa. Sisi ni watu wazima tunaelewa. Nimekuelewa Tushi.
Unapenda kuwazushia maneno watoto wako kuliko watu wa nje. Suna wangu hana mambo mengi mashallah.
Mashallah, mashallah Tushi wangu, umeongea ukweli wote. Au hivi ujue nakukubali sana Tushi. Yaani una akili sana. Anataka kuandika jina lako ukutani mie. Yaani kwa akili hii ulionipa kikaweni kiboko kabisa. Naandika jina lako chini sasa. Yaani wewe una akili, ndongo lako linakuwa kubwa. Bila wewe mimi sio kitu, nahisi kama nachanganyikiwa Tushi. Sio nianze wapi kutembea kama kichaa la?
Unataka kwenda kutuchoma tena kwenye moto eh?
Oh, safi sana kijana. Unajua nashangaa sana kuona umekuwa ukinisaliti nyuma ya pazia. Tunapanga mipango mingi ila wewe unaiharibu. Safi sana. Lakini awamu hii naweza kusema umeingia choo cha wanajeshi mwanangu. Utamdanganya binti yangu kwa sababu Sera ni mjinga sana. Lakini nakupongeza kwa sababu wewe bwana Sultani ni mtu mzima aliamua kukaa kimya tu. Vizuri. Tuzima dawa.
Unaongelea nini?
Kaa kimya bwana. Natumaini umesikia na kuelewa kila ninachokuambia Kichogo. Sultan, huyo sultani ambaye mlimzuia asiongee kitu kaniambia kila kitu sasa. Oi.
Sultani amekwambia nini?
Acha bwana. Hivi wewe unajifanya kichaa au kwamba uelewi ninachokiongea hapa? Unataka nikupige ndio uelewe ninachokiongea nini, Ferit Korhan? Haya basi nitumie lugha zenu za kitaa kitaa. Ulishagonga muhuri kwa sultan, si ndio? Au? Sikiliza bwana. Nisikilize kwa makini sana. Kama unataka nisimwambie mke wako kuwa uliwahi kugonga muhuri kwa sultani, basi hakikisha kwamba mke wako haendi kusoma chuo chochote kile. Usipofanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo sasa. Ole wako usifanye hivyo, utajua mimi ni nani. Pili, sielewi hivi kwa nini hadi leo hii mmekaa tu kama masanamu, hamna mtoto? Sasa mlifunga ndoa kitu gani? Kupigana picha au kitu gani? Hebu niambie, kila kitu mnacho ila watoto ndio hamna. Nataka uniletee mjukuu haraka sana, kichongo ndingo. Niangalie bana. Kama usipofanya hivyo nitaenda kumwelezea mtoto wangu kila kitu. Baada ya hapo nitakaa kwenye gari nimsubirie aje mwenyewe tu, kwa maana hakuna mwanamke ambaye ataweza kuvumilia kitu kama hicho hata kidogo. Fikiria. Umeelewa? Tuliza ndonga. Safi. Una namna zaidi ya kunielewa Ferit Kichogo. Wewe noma sana wewe. Ah, wewe kiboko bwana. Umu umu. Naona au huoni? Ina maana mabinti zetu wanajirahisisha kwa wanaume. Maisha gani haya? Oh. Na pia oh. Ah. Oh. Nimewakuta wanabusiana. Hivi nawezaje kulibeba hili swala? Hii swala kubwa sana kwangu. Nafsi yangu itakuja kuwa sawa lini? Huoni kama ni aibu? Au hivi tumefikia kwenye hali kama hii kweli? Au tangu lini mabinti zetu tumefikia hali ya kujirahisisha kiasi hiki? Hatushi. Naumia sana. Oi.
Kazim, una haja ya kuumia sana, sawa? Umesikia malengo ya kijana. Kasema hana nia mbaya, anataka kumuoa. Wanataka kuoana wale.
Kama asipomuoje, kusema kweli simwamini kabisa yule Bitosi Nyangema. Huenda aliongea yale maneno ili ayaokoe maisha yake tu. Utajuaje Atushi? Mimi sidhani kama ana nia kumuua mtoto wangu, na nia yake ni kuja kumchezea tu. Au
Kwa nini unaongea hivyo Aga? Unamkosea Mungu.
nimeona nilichotaka kukiona Esme. Kwa kuwa wameamua wao wenyewe, wasubiri waone. Au.
Huna haja ya kuongea kwa ukali bwana Kazim.
Unataka kwenda kuzeekea jela katika umri huu kweli? Unataka kumuua nani sasa? Unataka kuanza kuwa na maadui saa hizi eh?
Ya! Unisikia? Hili ni swala la heshima. Sio swala dogo, ni swala la heshima, utu na utulivu. Kama usipofunga ndoa, nitahakikisha namuua yule kijana. Sitajali kama hii ni familia kubwa au familia ya watu gani, lazima nimtoe roho.
Ah.
Atoshi. Atoshi, wewe unataka kudamshi kweli tena hii? Mungu nipe uvumilivu mie mrembo mzee mwingine huyu. Astaghfirullah. Unafanya kitu gani? Pale imechafuka uko nje na kutafuta kila mahali. Unafanya nini sasa?
Aya, kuna nini tena kazi?
Yaani hii familia ya Koran uhuni uko kwenye damu kabisa, yani kuanzia babu hadi mjukuu. Naona sasa wanataka kumuua binti yangu Seyran.
Kitu gani kimetokea?
Toba astaghfirullah. Toba astaghfirullah. Mtume Muhammad.
Nini?
Ferit ana vimada wa nje.
Unaongea nini wewe?
Unauliza naongea nini? Wakati nimeziona picha akiwa na mwanamke mwingine wakiwa wanabusiana tena wamejiachia hasa. Sasa Seyran alivyokosa akili hana kitu kabisa kichwani kwake kule ndonga. Muda wote analia kama kichaa vile. Alafu hata anasema usimwambie Ferit anachukia sana. Hivi huyu Ferit huyu ni nani sasa?
Mambo gani sasa haya Kazim? Ina maana tutakubaliana na hali kama hii? Oh, hebu subiri kwanza. Mimi nataka kwenda kuongea na Halisiaga kuhusu hili swala. Siwezi kukubali manyanyaso.
Utaenda kumwambia nini huyo halisi wako? Mtonge kitu gani sasa? Hataki kusikia habari kama hizi. Hivi wewe ujiongezi? Hawa kina Korana hawamtaki kabisa Seyran, wamemchoka, wanataka kumfukuza. Wana haki sababu Seyran hajawazalia mtoto. Kazi yake ni kula na kulala tu, kupaka makeup, kutoka. Hakuna kitu kingine chochote anachowaza kuhusu maisha yake mengine. Anawaza ujinga tu ndongani. Sasa basi tunahamisha majeshi kutoka kwa Seyran. Tunatakiwa kupeleka nguvu kubwa kwa Suna. Unaelewa? Suna ndio kila kitu kwetu, nataka msaada mkubwa sana kwetu. Simwamini mama yao Esme. Mimi na wewe tunatakiwa kuwekeza nguvu sana kwa Suna apate mtoto. Mtoto wangu hana makucha yoyote, ila wewe una mdomo mchafu sana, yani sio siri. Sasa Mungu akupa mdomo mkubwa ili ubembeleze mtoto wangu, lakini ubembeleze kenge wewe. Ferit,
Naam.
sikiliza kijana. Nina mabinti wawili tu kwenye maisha yangu yote haya. Sina kitu kingine mimi hasa. Na hapa mbele ya Mungu sina kitu kingine kabisa. Sasa nitafanya nini kama mkwe wangu namuumiza mtoto wangu? Niambie nifanye nini sasa? Hebu niambie basi. Huna haja ya kumliza mtoto wangu kabisa. Sitaki umlize. Mbembeleze.
Naomba uniamini baba. Seyran haumii peke yake. Niamini.
Sikiliza sasa. Ila safi sana, mtoto wangu hayuko peke yake kwenye hili swala. Hata wewe unatakiwa pia kulia kila siku. Ila wewe ni mwanaume sasa. Unajua kama ukiendelea kulia, unajua mtoto wangu atakunyoosha kama pasi tu. Basi inatosha sasa. Na wewe bwana, unalia nini bwana? Kama unakula pilipili. Sikiliza sasa. Unajua wewe kijana ni mwongo mwongo, ila kuna muda huo unapenda sana kusema ukweli bwana. Unajua una moyo mzuri sana kijana wangu, eh? Ingawa kuna muda kidogo kiazi kinaiva, kinatokota, kinachemka, kinakaangwa. Hey, oh. Haya, sikiliza sasa nikwambie, eh? Tumalize hili swala. Njoo ubusu mkono wangu sasa kijana. Utaganda huu sasa. Kono huo. Njoo mbonde.
Sawa.
Ewa, mashallah.
Haya, njoo kijana wangu, njoo sasa. Kesa mkichogo wangu safi sana. Badilika. Zerin, uje kwa haraka haraka hapa, naona sauti yako iko sawa kipenzi. Sasa kama kuna shida naomba uniambie kipenzi changu habibti. Niambie tu ukweli. Aha. Nataka kwenda kujiandaa basi kwanza. Najiandaa kisha natoka sasa hivi. Haya, Zerin. Tutaonana baadaye kipenzi. Haya, sawa baadaye habibti. Haya. Au. Oh.
Nilikuwa nakuuliza kama unataka kahawa au unataka nikuandalie chai badala ya kahawa.
Sitaki kitu chochote kile. Sina hamu ya kula sababu yako wewe. Yaani nakosa kabisa hamu ya kula sababu yako wewe dada. Nenda kajiandalie kahawa bwana, unywe mwenyewe. Sitaki kunywa kahawa yako. Oh, ebo.
Nataka kwenda Antep pia.
Yeah.
Nataka kwenda kwa mtoto wangu. Kwa maana sina kitu cha kufanya hapa Istanbul. Na pia kama Tariki anakuja, basi hata huyo Safet naye aje. Mimi kama mama yao nataka kwenda kwa wanangu Antep. Na wewe hapo unaweza kuishi maisha unayotaka ili uwe huru na mambo yako baba. Uwe na mtu yoyote ambaye anakupa furaha.
Hivi huyo anaongea nini jamani? Kwa nini wewe unapenda sana usumbufu? Nakuuliza wewe mwanamke, unataka nini niongee mimi jamani, au unataka nini? Hivi wewe mwanamke uchoki kupigwa? Unataka niendelee kukupiga kila siku? Unataka kwenda Antep eh? Sawa basi nenda. Mlango ule pale. Toka haraka basi. Kama kwenda dukani huwezi, hivi wewe unahisi labda utaweza kwenda Antep wewe kabisa na ushamba wako huo ulionao? Andazi sio na mafuta wewe. Wewe uandazi wako sio na mafuta umewarithisha hadi watoto wako. Na wao ndio pia maandazi sio na mafuta kabisa. Yaani watoto wangu hawana akili za baba yao, wamechukua ujinga wa mama yao ndongani. Wamechukua kila kitu kutoka kwa mama yao, yaani kila kitu. Amesema nataka kwenda Antep, anasema nataka kwenda Antep.
Nini?
Hivi wewe unataka nikupasue au? Unataka nikupasue? Eti anasema nataka kwenda Antep. Haya sasa unaenda huko kufanya kitu gani? Natumaini unajua mwisho wa huu ujinga wako. Hivi unajua kuwa haujawahi kuwa na akili hata kidogo ndongani mwako. Kuna mwanamke alafu kuna mwanamke wa kweli. Kuna mama alafu kuna mama bora. Oi, wewe nawe upo basi katika Mtoto wangu hana makucha yoyote. Ila wewe una mdomo mchafu sana, yani sio siri. Sasa Mungu akupa mdomo mkubwa ili ubembeleze mtoto wangu, lakini ubembeleze kenge wewe. Ferit.
Naam.
Sikiliza kijana. Nina mabinti wawili tu kwenye maisha yangu yote haya. Sina kitu kingine mimi hasa. Na hapa mbele ya Mungu sina kitu kingine kabisa. Sasa nitafanya nini kama mkwe wangu namuumiza mtoto wangu? Niambie nifanye nini sasa? Hebu niambie basi. Huna haja ya kumliza mtoto wangu kabisa. Sitaki umlize. Mbembeleze.
Naomba uniamini baba. Seyran haumii peke yake. Niamini.
Sikiliza sasa. Ila safi sana, mtoto wangu hayuko peke yake kwenye hili swala. Hata wewe unatakiwa pia kulia kila siku. Ila wewe ni mwanaume sasa. Unajua kama ukiendelea kulia, unajua mtoto wangu atakunyoosha kama pasi tu. Basi inatosha sasa. Na wewe bwana, unalia nini bwana? Kama kuna pilipili. Sikiliza sasa. Unajua wewe kijana ni mwongo mwongo, ila kuna muda huo unapenda sana kusema ukweli bwana. Unajua una moyo mzuri sana kijana wangu, eh? Ingawa kuna muda kidogo kiazi kinaiva, kinatokota, kinachemka, kinakaangwa. Hey, oh. Haya, sikiliza sasa nikwambie, eh? Tumalize hili swala. Njoo ubusu mkono wangu sasa kijana. Utaganda huu sasa. Kono huo.
Njoo Mbonde.
Sawa.
Ewa, mashallah. Haya, njoo kijana wangu, njoo sasa. Sam kichogo wangu, safi sana. Badilika. Au. Haya, mna shida gani? Tuna nyumba WhatsApp nione kwanza. Nikiona nitakuja kulipia sasa hivi. Sikiliza bwana wewe. Nataka nyumba yenye kila kitu, sawa? Nataka iwe imejitenga, ijitegemee, umeme na maji. Sitaki kucheshea na watu. Na pia sitaki kukaa na baba mwenye nyumba. Tutakosana sana bwana. Sawa? Kwanza wewe hujui unaongea na nani hapa? Unaongea na moja kati ya familia kubwa sana hapa Istanbul, familia ya Shanli. Sawa? Unatakiwa kufanya kama nilivyokuelekeza, sio vinginevyo.
Kazim Bey, kuna tatizo.
Oh. Kuna nini kwani? Ah. Kuna nini? Hawa ni wakina nani? Kitu gani kinaendelea? Zerin, uje kwa haraka haraka hapa, naona sauti yako haiko sawa kipenzi. Sasa kama kuna shida naomba uniambie kipenzi changu habibti. Niambie tu ukweli. Aha. Nataka kwenda kujiandaa basi kwanza. Najiandaa kisha natoka sasa hivi. Haya, Zerin. Tutaonana baadaye kipenzi. Haya, sawa baadaye habibti. Haya. Au. Oh.
Nilikuwa nakuuliza kama unataka kahawa au unataka nikuandalie chai badala ya kahawa.
Sitaki kitu chochote kile. Sina hamu ya kula sababu yako wewe. Yaani nakosa kabisa hamu ya kula sababu yako wewe dada. Nenda kajiandalie kahawa bwana, unywe mwenyewe. Sitaki kunywa kahawa yako. Oh, ebo.
Nataka kwenda Antep pia.
Yeah.
Nataka kwenda kwa mtoto wangu, kwa maana sina kitu cha kufanya hapa Istanbul. Na pia kama Tariki anakuja, basi hata huyo Safet naye aje. Mimi kama mama yao nataka kwenda kwa wanangu Antep. Na wewe hapo unaweza kuishi maisha unayotaka ili uwe huru na mambo yako baba. Uwe na mtu yoyote ambaye anakupa furaha.
Hivi huyo anaongea nini jamani? Kwa nini wewe unapenda sana usumbufu? Nakuuliza wewe mwanamke, unataka nini niongee mimi jamani, au unataka nini? Hivi wewe mwanamke uchoki kupigwa? Unataka niendelee kukupiga kila siku, unataka kwenda Antep eh? Sawa basi nenda. Mlango ule pale. Toka haraka basi. Kama kwenda dukani huwezi, hivi wewe unahisi labda utaweza kwenda Antep wewe kabisa na ushamba wako huo ulionao? Andazi ziko na mafuta wewe. Wewe uandazi wako sio na mafuta umewarithisha hadi watoto wako. Na wao ndio pia maandazi sio na mafuta kabisa. Yaani watoto wangu hawana akili za baba yao, wamechukua ujinga wa mama yao ndongani. Wamechukua kila kitu kutoka kwa mama yao, yaani kila kitu. Amesema nataka kwenda Antep, anasema nataka kwenda Antep.
Nini?
Hivi wewe unataka nikupasue au? Unataka nikupasue? Eti anasema nataka kwenda Antep. Haya sasa nenda huko kafanyeni kitu gani? Natumaini unajua mwisho wa huu ujinga wako. Hivi unajua kuwa haujawahi kuwa na akili hata kidogo ndongani mwako. Kuna mwanamke alafu kuna mwanamke wa kweli. Kuna mama alafu kuna mama bora. Oi, wewe nawe upo basi katika. Hivi kwa akili yako ya kawaida unahisi ndoa yako na Seyran ilifanyika kwa njia za kawaida? Eh?
Sina maana hiyo Kazim Bey. Kwani niko sawa na huyo jamaa?
Aha, kumbe swala lako liko hapo, si ndio? Mkwe debe tupu. Unakumbuka ule usiku uliokuja kumchumbia Seyran? Seyran alikujibu nini? Bora uniue, ila siwezi kuwa na huyu mwanaume. Alisisitiza. Ila nilifanya nini sasa? Nilimpa kipigo kitakatifu, akili yake ikakaa sawa. Nilimwambia kuwa kamwe asije kurudia ujinga wake wa kubishana na baba yake mzazi. Mwambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa kama nilivyosema, kitenda sawa kama nilivyopanga.
Kazim Bey. Inatosha, nimekuelewa.
Bado haitoshi. Bado. Naona hunielewi kabisa neno chogo lako. Nakwambia haitoshi kabisa mwanangu, haitoshi. Baada ya hapo nilienda kufungia ndani. Hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna kulala, hakuna kupumua, hamna kuongea chochote kile. Ila mwisho wa siku alikubali kuolewa na wewe, akasaini nyaraka. Asingefanya hayo yote kama isingekuwa mimi ukweli wangu, nakwambia ukweli huo. Pumbavu kabisa, wewe kuwa makini. Wewe tu. Nikuulize kitu. Ulipata nafasi ya kumwangalia Seyran usoni kwake siku ile? Ungepata majibu kama na yeye alikuwa na kuchekea chekea au ulikuwa tu unacheka wewe mwenyewe kama mweu? Au unaongea usivyovijua wewe kenge? Ebo.
Hivi unajivunia hiki ulichokifanya?
Kujivunia? Ila nyinyi watoto wa sasa wadada ni mami nyinyi bwana. Yaani siku hizi sio mmekuaje yani? Sijui umezaliwa mwaka gani wewe kijana? Hebu niambie. Mwanangu, mimi ni baba yao mzazi, sio kaka yao, sawa? Sio wajibu wako kuhakikisha kuwa Seyran anakuwa na amani akiwa kwa baba yake, bali awe na amani akiwa kwa mume wake.
Na huo ndio wajibu wako kama mkwe wangu, yaani mume wa binti yangu. Huu upendo ambao uko baina yako wewe na mke wako kwa sasa, chanzo ni mimi. Yaani wewe pamoja na mke wako mnatakiwa kunishukuru sana, nakwambia. Sio kulamba lipsi tu.